Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Irene Uwoya.
Yep.
Baada ya Irene Uwoya bwana kuja na kuandika ujumbe ambao ni jibu tosha kwa wale wanaofikiria sana kuhusiana na yeye kuonekana kuwa na marafiki wa kiume tu, kuwa na marafiki wa kiume tu, wai wa kike hayuko nao.
Mm. Mm.
Nimekuja na kuandika hapo ujumbe mrefu kwelikweli na tumesha kusogezea. Sasa hivi tusome tu comments za watu sasa wamesema nini. Irene Uwoya bwana ameandika hivi: watu wanauliza sina marafiki wa kike. Kikweli 90% ya marafiki zangu ni wanaume, sababu wamenyoka sana. Ukikosea wanakuchana, ukifanya poa wanakupongeza, na ukifanikiwa wanakunjua na kufurahia mafanikio yako kama yao. Ila wanawake sasa, wanawake
Mm.
anakuchekia machoni, moyoni anatamani ufe. Simaanishi siwapendi, ila napenda tuonane kwa mbali.
Ah. Kwa maana yake wale wote walikuwa wanasema mimi Irene ni rafiki yangu kabisa. Unaanza kudhalilika sasa, kashawachana kwamba sio kama nakuchukia, ila ushikaji na wewe ule wa karibu, mara si nimepata shida nikupigie simu, nishauri kitu fulani, hapana.
Haupo. Kwa kumbe hata kipindi kile kina Shilole wako wanacheka, alikuwa hao hamna, ni kumaliza na kuchapa mwendo.
Mm. Kina Balula basi tu. Yaani hapa tu ni hivyo tu leo kwa sababu ni fresh tu. Kwa maana yake kampani yake ni washikaji. Na mimi naanza kumwamini wale comment kwamba toka shule, toka sekondari wanasoma, yeye marafiki zake maboy tu yani, oh, vipi fresh nini? Wanakuwa wanatembea nao tu yani, yani madem kwa gani hivyo tu, kama unafahamu ni Janeti ni nani, lakini ile ukaribu nao yani anapiga nao story kwa gani hizo mambo yani madem yani ni washikaji. Kwa hiyo maisha yao ametembea nayo na anaamini katika falsafa kwamba wanaume ndio wapo real tofauti na madada. Unafiki mwingi sana. Leo ni shoga yako huyu unamwambia siri zako zote, unazikuta kwa rafiki yake mwingine tena. Yaani ni rafiki yako lakini pia na rafiki yake. Wewe rafiki yake na rafiki yake, unakuta stori zako zimeshasambaa, ulimwambia mtu mmoja lakini unakuta kwa watu 15. Kwa hiyo anasema kwamba wanawake ni masnitch sana.
Wanawake sema na wenyewe hawana kolomelo.
Masni wananafikiana wenyewe kwa wenyewe. Kawaida tu kwa sababu ndio jinsi nature walivyoumbwa hivyo nini nini. Kwa wachache tu wanaojielewa ni wachache sana. Lakini lazima tu yani mwanamke wote ni kwamba yani basi kuna matatizo yanamsumbua mwanamke la basi tu yani. Yani mwingine kaanza kuongea hapo itakuwa ni shida. Yani mwanamke unajua huwa ana tatizo hili na hili. Kanatoa siri, umeshakaambia mimi naumwa gabana, mimi naumwa UTI sugu. Kanaenda kuitoa kwa watu, ni mgonjwa. Wanawake unaweza kuna muamini alafu anaenda kutoa siri. Kama mwanamke anatoa siri za mume wake ndani.
Ukija kukabamba tunakuwa kidogo.
Yes. Mimi nilisema wapi? Yaani wanakuwa kwanza wanabisha. Sasa nilikwambia ni wewe peke yako, alafu nimezikuta kwa mtu fulani. Mimi ni jamani mimi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba da, basi kuna wanawake hapo wanatamani wawe wanaume. Huyu hapa akaja akasema kwamba hamna mwanaume hata mmoja hapo. Huyu mwingine anasema kwamba kosa pesa ndo utawajua rangi zao. Hawa wanaume waliokuzunguka hao, kosa pesa ndo utawajua rangi zao.
Sawa?
Sasa kwamba yani huo ni ukweli kabisa. Mimi sina hela lakini umeongea ukweli kabisa. Kwa sababu kwamba kabisa hakuna rafiki wa kweli zaidi ya wazazi tu ambao wanafurahia unachokifanya, lakini hata hao wa kiume ipo siku watakugeuka.
Sawa? Ni wacha wapo lakini na ni wacha wanaobadilika badilika.
Wapo wanaume hivyo. Je, unampa siri yako unakuta
Naenda kumwambia mtu mwingine. Aenda kumwambia kwanza mke wake. Yani
mwanaume tena akabadilika sana sana hapo kwa mwanamke.
anaenda kupiga Anaenda kumwambia mke wake, unajua yule mwanamke ana matatizo. Mke wake naye anaenda kumwambia shoga yake. Anakuambia unajua mume wangu sana shida naye. Yaani unaambiwa
Yeye unakuta la wanaume linatoka kazini afika lianza kupiga umbea na mke wake.
na mke wake. Na mwanamke anapenda hivyo yani. Na unaambiwa kwamba furaha ya mwanamke pia ni kumpa umbea mume wake na mume wake pia ampe umbea. Yaani wapige story.
Na kwa sababu wanasema kisaikolojia mwanamke anakuwa na mambo mengi sana ya kumwambia mume wake.
Sawa?
Kwa mume wake atengeneze mazingira mwanamke wake awe huru.
Ya kupokea. Ya kufunguka. Sawa?
Atakwambia mambo mengi.
Mengi mno, mengi sana. Kwa hiyo unakuta wanaanza kupiga story ya bana, nini?
Akitoka pale anaenda kwa rafiki zake.
Unafikiri mke wa Aristotle hajui siri za Irene Uwoya?
Anajua.
Kwa sababu lazima hivi anatoa wapi hela? Lazima atasema ana bwana. Yaani anakuwa anafahamu kabisa kwamba hivi huyo bosi wako huyo unatoa wapi hela?
Anatoka wapi?
Huko bize muangalie mzima kakamatwa.
Mwangalie, msije mkalalie.
Mwezi ushakuta kumbe anafanya vitu vya ajabu ajabu. Hamna, yule anafanya hivi, ana bwana. Ana
Kwa sababu akina Aristotle pale lazima wajue chanzo cha hela.
Yeah.
Sisi tukijikuta matatizoni.
Wewe anatoka wapi? Mtuko ndani. Mume wake ni yule rais wa China yule ndio mume wake sasa hivi. Wewe ndio hivyo. Picha zake sasa hapa nitumie. Anza kumwonyesha anakuwa na umbea wote.
Juzi alikuwa na chat hapa.
Juzi alikuwa afu alimchukua hapo kipindi juzi tulipoacha kupost picha yeye alikuwa ameenda Denmark. Afu akarudi usiku na ndege.
Yule mke wake Aristotle naye unakuta ana mwanamke ana
Na rafiki yake hivi wewe si mume wako sana kaga na anafanya kazi gani? Ndugu yangu, si rais wa China. Chin Hung Hung ndio mtu wake. Kuona ukuta ndo mambo kama hayo. Hatari sana.
usimwambie mtu.
Usimwambie lakini wewe usitoe siri hii. Yaani si mume wangu amenikataza, yani siongee sehemu yoyote.
Ulisema ni wewe.
Na kenyewe kaenda kumwambia sasa mume wake anaenda kapeka huko, yani inakuwa ni psycho, unakuta mpaka inamfikia mhusika. Ni hatari mno.
Jamaa mwingine akaja akasema kwamba alivyofurahi kwamba alivyofulia walimcheka sana, wacha ajifariji, ila hapo sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza akamfichia siri zake, kwa sababu kwamba kweli na nilichogundua wanaume huwa wana wivu wa pesa kuliko sisi wanawake. Sisi wanawake tuna wivu wa mapenzi na watoto kuliko wivu wa pesa, ila wanaume wana wivu wa pesa kwa sababu huwa wanatamani kuwa providers na kupendwa na wanawake wengi. Ndio maana ukiwa tajiri sana, hakuna mwanaume atakaye kutongoza akijua unamzidi kipesa, sababu atajiona kama mwanaume hatajiona kama mwanaume mbele yako.
Wale wanaume ambao tunajielewa. Lakini mtu ambaye sio mtafutaji, sio mtoaji pia, anasema kwamba hapo ndo nataka niweke mzizi.
Nitaenda kwa
Ili niwe napewa pesa. Asubuhi asubuhi tu niko vibaya, nishataka 50. Wapo hivyo. Kwa hiyo wanaume ambao wanajielewa wanatamani kuwa wenyewe ndio watu wa huduma.
kazi yake linakuwa ni show.
Wanaume ambao ni watoaji. Hautakiwi wewe muombaji. Kiasi kuna naomba simu, uchia hata 10 hapo, niko vibaya. Alafu unajua simu yangu imeshawocha. Yaani unajua ni aibu fulani hivi.
Sasa huyu ameongea ukweli kuhusu akina Aristotle kwamba bwana, inawezekana wakawa wenyewe ndo wana wivu sana
Wanamwonea wivu, yani sisi wanaume tunazidiwa hela na huyu.
mwanamke
Yeah. Wapo hivyo tena unakuta ni ipo tena kwa sana. Yaani sisi ndo yani tunaonekana kabisa yani mwanamke anatuzidi kila kitu yani. Kwa hiyo mwanamke anatuisha sisi yani.
anatuisha.
Kwa nafikiri mpaka mtu anasusia, mimi siendi huko mwanangu yani, tuende kuaibika mwanangu. Unajua pia kuna washikaji mwanangu, unajua mwanangu punguza mwanangu, sio ushikaji mwanangu. Mwanangu naenda kula, mwanangu lisha mwanaume, mwanangu mwanangu naenda kulishwa na mwanamke kweli mwanangu. Mwanangu punguza hizo mwanangu, unazingua mwanangu. Kwa anasema la kweli mwanangu, ni aibu eh. Mwanangu unazingua mwanangu, wewe mwanaume utakuwa umpe pesa mwanamke, unaenda kulisha na inoa.
Lakini pia mwanamke ukituchukua tukaenda nato ndo tunakuwa tunakuonea tena wivu, mwenzetu ana hela.
Tena hela. Yaani hivyo, yaani wivu sema tu ni zipo.
Yaani swala ni mzazi wako, yaani tunarudi kwenye point tu.
Wivu zipo tu.
Bora uchukue hata ndugu zako tu upeleke.
Mpende mzazi wako. Hata ndugu yako
Hata kwa sababu ukimchukua hata mdogo wako atafika
na wivu, dada natanipa hizo hela angenipa mimi nikaenda kununua hata kitu fulani. Yaani sisi hao wenyewe ndio waga wanafurahia mafanikio.
Bora umchukue mamako au babako muende naye.
Yaani hao ndio waga wanafurahia. Yaani wanapenda mtoto awe na furaha pia nao wawe na furaha. Yaani wale tu yani wafurahi mtoto wetu asivye ana pesa tumemkuza nini na wazazi. Lakini wengine hawa
Shida.